Akizungumza baada ya ziara kutembelea ujenzi wa majengo yanayoendelea kujengwa Mnadani na Malindi maarufu mabanda ya Papa, amelitaka shirika la nyumba kuhakikisha wale wote walioondolewa kupisha ujenzi huo pewa nafasi ujenzi utakapokamilika iwapo watakidhi utaratibu uliowekwa.
Sisitiza kwa sababu ndio hivyo, atatoka huyo atakuja kutoa mwingine. Inawezekana pengine kwa sababu hana pesa kutokana na hali yake, inawezekana. Sasa wananchi tunakwenda nao tunawasaidia. Kwa hivyo sio kama tumemtoa tena tumtafute mtu mwingine, hiyo itakuwa ni dhulma. Na uwezo ni sawa, lakini kwanza tumzingatie yule ambaye yupo, kwa sababu biashara ndo pale, ndo maisha yake yote yako pale.
Akitoa maelezo ya kiufundi namna ujenzi unavyoendelea, mkuu wa ufundi shirika la nyumba Zanzibar Juma Saleh amesema ujenzi wa jengo la Mnadani umezingatia taratibu zote za kiufundi kwa viwango vinavyotakiwa na pia kuwazingatia watu wenye ulemavu.
Ujenzi wetu umehusisha matengenezo ya boriti zote ambazo zilikuwemo hapo awali ambazo tayari zilikuwa ni mbovu, na pia kuplasta yote ambayo ilikuwepo, ambayo nyingi ilikuwa tayari isha deteriorate, kuta zilikuwa kuna nyufa nyingi, kwa hiyo zimehusishwa nyufa. Pia milango yote ambayo ilikuwepo awali tumebadilisha na kuweka mengine, na paa, kuezua paa ambalo lilikuwepo awali ambalo lilikuwa ni paa chakavu na lilikuwa linavuja.
Naye mhandisi Juma Juma kutoka kampuni ya Yasin and Son amesema ujenzi hadi sasa hakuna changamoto yoyote iliyojitokeza ya kifedha na kwamba ujenzi huo unaendelea vizuri.
Natarajia kuukabidhi mradi kwa mujibu wa wakati uliopangwa. Nafikiri hatuna changamoto kubwa katika mradi, kimalipo tunaenda vizuri.
Nikiripoti ni Asma Naim wa ZBC.